About saa hii wase wengi wanatumia AI, imeka bring the revolution, si ndio? But right now wase wengi hawajui kenye inafanyika ni the change ya kutrain the AIs. And how can they train the AIs? By human registering with them so that nini yao they search, they are search their nini their nini their can hivyo sasa zikuwe so much kutumika kutengeneza models zao into the perfect mode. AI comes to mimic, we are just copy pasting because that's already our mind in a collective manner. Na kitu tunafaa kuangalia hapa hivi, inflation inakujanga mara mbili, 10% ni natural forces, na that is nature, inaweza cause inflation, inaweza cause crisis, inaweza cause scarcity. Tena bado kuna 90% yenye ni sisi. Sema maanisha majority of the thing yenye pesa tunafanyikanga inakuwa corruption. Sasa kwa sababu zingine watu wengine wanaweka inflation high ama wanaweka inflation kwa hivyo juu juu, kwa hivyo Basel wanafanya inflation inakuja high so that some people in the capital state wale wana run the media, wana run the means of production and the means of the idea of the production. Sasa vitu kama hizo sasa. So that is one, now so unapata sasa watu wengine wana kama wanaifavor sana. System ya kila place ikikuwa isikuwa hapa hivi, hiyo ni heritage. Na ikikuwa heritage tunakaa kuangalia kwa sababu the first thing about nini cultures ilikuwa the agriculture, the boom of agriculture. Na ndio system tunacheza saa hii nayo, because mimi najua kuna vitu mbili zinaongelelewanga sana, vitu tatu. Kitu ya kwanza ni health pale kwa parliament, either both. Kitu ya pili ni security. Kitu ya tatu ni money kwa parliament ya national. Senate sasa ni counties, lakini kuna kitu nataka kupitisha tena. Senate inafaa kupata veto power. Devolution is the richest place. Devolution is the richest. Na bado nasikia bado ile uchungu ya bado makaunti bado zinategemea nationals kupata marupurupu. Hiyo vitu kama zinafaa kuchange. Si inafaa kuwa devolution ndio ina feed national. National ameshazeeka, lakini hizi fanyika saa hii. Hii ndio time tunafaa come clear. Kunafaa kuwa na vitu nyingi za kuangaliwa tu sana.